Habari za sasa wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Jua Ngozi Yako. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaweza kutuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaondoa nini vinyweleo natural. Unakuta mtu ana vinyweleo kiasi kwamba anakuwa afanyaje, apendezi. Unakuta mtu ana vinyweleo sehemu za mikono, miguuni, yaani kiasi kwamba apendezi hata akija akivaa sketi fupi, hasa kwa wanawake. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza kuondoa vinyweleo vyako miguuni, mikononi, sehemu za usoni, vinyweleo ambavyo ni natural, yaani havipendezeshi mwili. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukaviondoa na ukabaki kawaida. Sasa kwanza kabisa vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni kama unavyoviona hapa. Kuna nyanya na Colgate. Sasa tuangalie kwanza sababu ambazo zinasababisha hadi mtu anakuwa na vinyweleo vikubwa. Anakutana na vinyweleo kama nywele miguuni, mikononi, hasa kwa wanawake. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza kuondoa vinyweleo vyako. Kwanza kabisa vitu ambavyo vinasababisha ni homoni. Unakuta mtu mwingine anakuwa na homoni nyingi, yaani homoni zimezidi, zimepitiliza, zimepita kiasi. Kwa hiyo unakuta mwanamke unakuta anakuwa na vinyweleo miguuni, kama mwanaume unakuta ana vinyweleo mwingine hadi kifuani, mwingine unakuta vinyweleo mikononi, yaani kama mwanaume. Sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza kuondoa vinyweleo vyako. Vitu ambavyo kama nilivyokuambia, vitu ambavyo kwa navyo ni hivyo. Sasa cha kwanza unachotakiwa kufanya, hii ni nyanya ya kawaida iliyoiva. Unachukua nyanya yako kama unavyoona. Nyanya zinakuwa na maji maji. Unakamua yale maji maji yale. Maji maji ya nyanya. Unahakikisha umeikamua vizuri. Au kama una blender unaweza ukasaga. Kama utafuta ile nyanya inakuwa na maji maji, inasaidia zaidi. Yale maji maji ya nini? Ya nyanya. Kwa hiyo unaikamua, unapata yale maji maji ya nyanya yale. Unaikamua vizuri. Unaikamua nyanya. Sasa tayari kama unavyoona, tayari nimesha kamua nyanya yangu, nimepata mchanganyiko kama huo unavyoona hapa. Baada ya hapo, nachukua nini? Nachukua Colgate yangu, naweka mle kwenye nyanya kama unavyoona. Kama unavyoona tayari nimeshapata mchanganyiko wangu hapa. Nafanyaje? Nazichanganya. Huu mchanganyiko wa Colgate pamoja na nini? Pamoja na nyanya yangu, maji ya nyanya yale. Nachanganya kama unavyoona. Changanya kabisa nipate mchanganyiko mzuri. Maji yangu ya nyanya pamoja na nini? Na Colgate. Baada ya kupata mchanganyiko kama huu, sasa unaangalia yale maeneo. Kama ni maeneo ya mguu au mkononi ambao unaona wewe mwenyewe una vinyweleo ambao huvihitaji. Kwa hiyo unaenda unapaka hiyo sehemu ambao unaona mwenyewe yani haifai kuwa na nini? Na vinyweleo. Tayari kama hivyo. Kwa hiyo unaangalia zile sehemu ambazo unaona wewe mwenyewe zinakuwa na nini? Zinakuwa na Vinyweleo ambavyo wewe mwenyewe huvitaki. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ambavyo unaweza ukafanyaje ukaviondoa. Kwa hiyo unachukua nani yako, mchanganyiko wako kama hivyo, unafanya unaenda unapaka ile sehemu ambayo mwenyewe unaona kwamba sio sehemu ambayo imeathiriwa. Kwa kama ni mkononi kama hivi, unaenda unapaka sehemu kama hizi, unapaka hivi, unasubiri kwa dakika 5 hadi 15. Unaenda unanawisha ile sehemu. Baada ya hapo unakuwa umeondokana kabisa na hilo tatizo. Unashangaa vinyweleo vinaanza kutoka kila siku, vinatoka. Unaweza kufanya kwa siku mara mbili, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku kabla ya kulala. Kwa hiyo itakusaidia na vinyweleo vitapungua katika mwili wako, na sehemu ambazo wewe unahitaji kuwa na vinyweleo, kama ni miguuni, kama ni mkononi, utaona vinyweleo vinafanyaje, vinapungua. Ni nzuri sana na inasaidia. Kama unavyoona tayari mimi nimeshaenda kuosha ile sehemu yangu. Kwa hiyo kama una vinyweleo vitatoka kwa ndani ya siku ngapi? Ya siku 3. Ukifanya siku 3 mfululizo kwa asubuhi na jioni, utaona kabisa na hilo tatizo na utashangaa unaanza kuwa vizuri. Asante kwa kunisikiza. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mambo mazuri zaidi na kubonyeza alama ya kengele ujue kipindi gani kinachofuata na kulike na kucomment. Asanteni sana.